Right now once again, mambo ni moto, mambo ni fire. Ikiwa basi bado hujasubscribe na mara yako ya kwanza unafungulia video ndani ya Fredy Mastory, fanya kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata auto update za kila siku na kila wakati ndani ya 24 hours hapa ndani ya Fredy Mastory. Bwana, ifahamike msanii kutoka basi katika saini lebo ya Konde Music Worldwide, nazungumzia CEO wao, si mwingine, nazungumzia Konde Boy Jeshi Rajabu Abdul Karim, wengine wengi wao wanamuita Bakhresa for this time, kutokana basi na mambo yanavyozidi kubadilika. Bwana, msanii huyu hapa ameweza kumkuta mambo makubwa na mambo ya baraa katika siku ya leo. Baada ya siku ya leo asubuhi tu ameweza kuchukuliwa basi na jeshi la polisi ama jeshi la ulinzi nchini Tanzania, nazungumzia polisi, kwa kwenda kumweka katika mikono yao. Hivyo basi kutokana basi na skendo ambayo amekuwa nayo msanii hapa Harmonize, kutokana basi na kukabiliwa na skendo ya tuhuma za kuvuta bangi. Ifahamike msanii Harmonize aliweza kuweka wazi katika interview zake kutokana basi na ile signal ambayo akianza kuimba ya kukohoa, aliweza kusema kwamba anakuwa amekula shisha. Sasa mambo yale pale aliweza kusababisha jeshi la ulinzi la usalama na kuweza kuanza kumfuatilia mdogo mdogo baada ya kuweza kuweka bayana mambo yake. Sasa wameweza kumfanikisha kuweza kumkamata msanii huyo hapo asubuhi ya leo. Sasa kikubwa zaidi, baada ya kuweza kukamatwa, imeweza kutumwa salamu kutoka basi kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, ikimtaka jeshi la polisi waweze kumwachia kutokana basi na kutokuwa anamwamini sana. Amekuwa akimwamini sana kwamba aweze akafanya kitu kama hicho hapo, lakini hii ni kitu ambacho imeweza kudhihirisha kwamba msanii huyu hapa bado ana umoja pamoja na Mheshimiwa Rais, ama amekuwa ana ukaribu naye, hivyo basi kuweza kupewa msamaha. Na kwa subscribe kwa taarifa nyingi za kila wakati ndani ya Fredy Mastory.